Salamu kutoka usharikani kwa baba mchungaji na uongozi, kwa sababu mimi ni katibu msaidizi wa usharika. Kwa hiyo nikitoka lazima nitoe taarifa, kwa hiyo wanawasalimu, sema amen. Lakini nilete salamu kutoka katika huduma ya askofu na wahubiri. Pia mimi ni katibu wa askofu na wahubiri. Nipende kuwasalimu sana wapendwa, lakini pia kuleta salamu kutoka Kakubiro. Baada ya yaliyokuwepo mbele yetu kukamilika, sasa tumeingia kazini upya. Mpigie Bwana makofi. Kwa hiyo tumeenda Kakubiro ambako tulikuwa tumekusudia kuwepo mwaka huu, ambao kwa sababu ya yaliyokuwepo mbele yetu tuliahirisha, lakini Mungu ametupa neema sasa ya kurudi pale tulipokuwa na tukasema tunakwenda mwakani. Kwa hiyo tumekwenda na mteule baba msaidizi wa askofu juzi siku ya Ijumaa, tumeona wapo wanawasubiri na tumewatia moyo kwamba tupo tunakuja. Kwa hiyo na wewe nikualike sasa, kuanzia sasa uanze kujiandaa kwa ajili ya kwenda Kakubiro mwakani. Ni mwezi wa 6, bado tarehe hatujaipata, tutaipanga na tutawatangazia. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya kibali hicho. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa ajili ya kupokea hizo salamu. Sasa naomba turudi hapa mezani kwa ajili ya kile ambacho Roho wa Mungu amekusudia kutupa siku ya leo. Siku ya leo tutakuwa na buffet mbili katika buffet moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo somo la leo, lakini kutokea kwenye somo la leo Mungu atatuongezea kitu kingine kwa ajili ya mavuno. Ni kipindi cha mavuno, kwa hiyo Roho Mtakatifu kuna kitu amekiandaa kutokea somo la leo. Humo tunakwenda kupokea kitu kwa ajili ya mavuno, kwa sababu ni msimu wetu wa mavuno, na ndio maana nimekaa chini hapa. Sitahubiri tu ndani yangu, ndani yake nitapitisha huduma ya ualimu kidogo kufundisha juu ya mavuno. Sema amen. Kwa hiyo nimekuandaa moyo wako sasa ili uweze kujiandaa kujua kilichoko mbele yako, na kwa jinsi hiyo ujiandae kula na kunywa sawasawa na vile ambavyo Roho wa Mungu ameandaa. Somo letu linatoka katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13 hadi 15 kama tulivyosoma, lakini kichwa kikuu kikisema uhuru wetu katika Kristo Yesu. Uhuru wetu katika Kristo Yesu. Uhuru wetu katika Kristo Yesu ni uhuru wa kiroho. Ndio maana hawa watu walipompokea Kristo walifikiri amekuja kuleta uhuru wa kisiasa. Wakataka wamkamate wamweke awe mfalme. Akasema hapana, ninyi hamjajua ninaposema atakayempokea mwana atawekwa huru, hamjajua uhuru naosema. Lakini Kristo anapokuja anatuweka huru. Ukristo wetu unatuweka huru. Nini ambacho tunapokea? Tunapokea uhuru dhidi ya dhambi, dhidi ya mambo ambayo adui aliyapata akayaweka baada ya Adamu kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema uhuru wa Kristo au tunaposema uhuru wetu katika Kristo Yesu, ina maana tumepewa uhuru dhidi ya dhambi, dhidi ya dhambi ambayo ilikuwa inamfanya mwanadamu asiweze kupata access tena kwa Mungu wake aliyemuumba, ambaye Mungu wake ndiye ilikuwa nguvu ya kuishi kwake. Mungu wake alikuwa ni nguvu ya kutumika. Nguvu ya Mungu ilikuwa inamsaidia kutenda sawasawa na vile ambavyo Mungu alikuwa amemwambia. Kama unapata vyombo vizuri, punga mkono. Viko sawa? Kwa tunaposema uhuru katika Kristo Yesu, ni kwamba unapokuwepo ndani ya Kristo Yesu unakuwa uhuru dhidi ya yale ambayo shetani aliyaweka mbele ya mwanadamu. Mambo yalikuwa ni mengi, hatuna muda wa kuyataja, sehemu hiyo nitahubiri tu. Kwa hiyo unahitaji kuelewa kwamba unapowekwa huru, unakuwa huru dhidi ya shetani, dhidi ya dhambi. Ina maana una uwezo tena wa kuaccess uwepo wa Mungu, una uwezo tena kuingia katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwepo ndani ya uwepo wa Mungu, kuna mambo mengi Mungu aliyasema. Moja wapo alisema kwamba utazaa, utaongezeka. Kwa hiyo una uhakika ukiwa ndani ya Kristo, uhuru wa kuzaa, sio kuzaa tu watoto peke yake. Uhuru wa kuzaa vitu mbalimbali. Una uwezo wa kuongeza biashara yako, una uwezo Uwezo wa kuongeza utumishi wako, una uwezo wa kuongeza jinsi ya kuishi, kumiliki unaongeza. Miaka hiyo hawakuwa na uhuru huo. Wakati uhuru wa Kristo unakuja Tanzania, mimi ni mtu kutoka mkoa wa Kagera. Mfalme aliyekuwepo miaka ya 35 kuja 45, 50, yule mfalme alikuwa na uwezo wa kusimama mbele ya watu akamwambia hivi, nilitoa tamko msifanye 1 2 3, kuna mtu ameenda kinyume na mimi. Akinyosha mundu wake namna hii, huyo mtu na afe. Sasa ule mundu ulikuwa na sifa zake, sasa nitazitaja kwa Kiswahili wale wote waweze kuelewa. Alikuwa huu mundu sio mundu, ni shoka. Yaani anabadilisha kisu anakiita shoka. Ndio mfano wake. Alafu anasema hilo shoka ni la kupasua mifupa. Sio kupasua kuni na miti. Ni kupasua mifupa. Alafu mifupa hii ya wanadamu, sio ya mbuzi wala ng'ombe. Kwa hiyo ukiwa mbele ya hilo shoka uwe makini, maana linaweza likakupasua mifupa hiyo. Kwa mara ya mwisho kabisa yule mfalme alinyosha hilo shoka, wakamkata mtu na sasa yeye ule mundu wake sio kwamba ndo unaenda kukata. Akiunyanyua hivi, wapo watu wana mashoka huko. Wanakukamata mbele watu hapo, wanakupiga mashoka, wanakumaliza. Sasa wale wazungu wakati huo ndo wameingia, wakasikia ile habari. Wakaenda wakamkamata yule mfalme, wakampiga pingu, wakampeleka, wakamwambia tutakuhukumu. Akaeleza alivyojieleza. Kwa ufupi ni kwamba wakamwambia sasa tumekusamehe kwa sababu ulikuwa unatembea katika ujinga na usirudie tena. Mwisho wa kukata watu mapanga, mwisho wa kukata watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hata kama ni rahisi, hawezi kunizuia nisiende Rwanda wala hawezi kunizuia nisiende Amerika. Nitafuata tu taratibu, nitaenda tu. Na naweza kufanya mchezo nikazamia kwenye meli tu, ukanikuta niko Amerika. Ulikujaje? Mimi najua mwenyewe. Lakini wakati huo usingeweza kufanya kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilitaka kuambia watu wanyoshe hapa. Roho wa Mungu amesema usiwaambie. Wakati huo binti yeyote, binti angefanya mchezo tu. Sasa ni binti, mimi sijui kwa nini, lakini ndio hivyo na Biblia ilikuwa inafanya hivyo, mimi msiniulize. Binti yote angefanya mchezo akabeba mimba. Mimba ikionekana nyumbani, baba na mama wanafukuza, toka kabisa. Ulikuwa huruhusiwi kukaa nyumbani na mimba hiyo. Haujaolewa na mimba, utafukuzwa nyumbani. Na hata ukienda kwa mama yako mdogo unafichwa huko. Kutoa mimba ni mwiko, kukaa na mimba hiyo ni mateso. Maana hata mama mdogo anakuficha huko, wanakufunika nguo mpaka uje kuzaa mtoto ndani, upeleke hospitali kwa sababu ni aibu kubwa sana. Kwa sababu ule mji na yeye mwenyewe anaenda kutambikia amepokea hatari. Kwa hiyo anakutunza ni mama mdogo kwa shida mpaka uzae mtoto huyo amalize kunyonya. Baada ya miaka watakuja kutamkia kurudi nyumbani kwenu. Sio kwamba mzazi alikuwa anapenda. Watu wanafikiri wale wazazi walikuwa hawana roho nzuri. Hamna. Fanya mchezo, mruhusu binti yako akae na mimba azalie nyumbani uje uone cha moto. Leo hii uhuru wa Kristo, bibi anabeba mimba, tunamleta kanisani, baba, katika jina la Yesu usamee dhambi hii. Arararara. Alafu nyumbani baba na mama wanachinja na mbuzi, tunampa na uji nyumbani. Hivyo kirahisi. Uhuru ndani ya Kristo. Tunaposema Kristo ameleta uhuru, usifikiri kitu chepesi. Ndio maana tulikuwa tunaimba wimbo hapa, fikiria. Sasa nitaka kusema hapa ambao wameshapata shida hiyo kwenye majumba yao wanyoshe mikono. Sasa Roho Mungu akaniambia usiseme hilo. Watu hapa hapa ambao wana shida hiyo wamepata hiyo shida. Sasa ambao tunaoa tu, kuna watu ambao wameoa hapa. Unamkuta anamtunza mtoto anasema huyu mtoto wa mke wangu. Mtoto wa mke wangu kivipi bwana? Nilimkuta naye. Kirahisi hivyo, kirahisi hivyo. Kirahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kirahisi hivyo, kirahisi hivyo. Kawaulize wana wa Israeli, walikuwa wakimkamata yule binti, wanampiga mambo hapa mpaka chini kwa sababu amefanya unajisi katika nyumba. Sasa mifano mingi ya kuonyesha kwamba Yesu Anapokuja, tunaposema uhuru ndani ya Kristo, tuna uwezo wa kuendelea kuishi katika hali ya amani na katika hali ya furaha, kwa sababu Yesu anapokuja analeta huo uhuru kwako, ili usiweze kuwa chini ya dhambi tena, usiweze kuwa chini ya vifungo hivyo ambavyo vilikuwa vinafunga watu, bali uweze kuwa huru. Binti akitokea akabeba mimba, baba na mama tunaenda kwa Bwana, hichi kifungo tunakifungua kwa jina la Yesu. Tunaachilia na sadaka, tunaachilia na maombi. Bibi yetu anakuja anampepea mtoto, babu anakuja anampepea mtoto. Mmemaliza hilo, mko huru. Haraka katoto kanakuwa kana shida nyumbani. Shangilie Bwana kwa ajili ya uhuru huo. Sasa kuna watu wengine wanasemaje, zamani ilikuwa ni mbaya. Ilikuwa ni mbaya? Haikuwa mbaya, ndio kifungo ambacho adui alikuwa amekiweka. Uhuru wa Mkristo. Tunaposema kwamba ndani ya Kristo kuna uhuru, kuna uhuru mkubwa sana ambao Kristo anapokuja ametuletea uhuru ambao huo uhuru ni uhuru ambao umemwezesha Mkristo kuweza tena kuwa na ujasiri wa kumwendea Mungu, uwezo wa kuwa na ujasiri tena kusema mimi ni mtumishi wa Mungu, yamkini na mimi hapa kama asingekuwa Kristo, uwezo wa kurudi kwa Mungu nisingekuwa nao, kwa sababu jinsi ambavyo shetani alijitahidi kuhakikisha kwamba amenipitisha njia ngumu, yamkini au akanifunga vifungo, nisingeweza kufungua vifungo hivyo nikarudi tena kuitwa mtumishi wa Bwana. Sema amen. Sema amen. Uhuru ndani ya Kristo maana yake ni kwamba ile nguvu ambayo shetani alikuwa ameipata akakufunga vifungo ambavyo usingeweza kuvifungua kwa namna yote, Yesu anapokuja hivyo vifungo vinafunguliwa. Sema amen. Hizo dhambi ambazo zilikuwa juu yako zinaondolewa. Sema amen. Unakuwa huru kabisa. Sasa kuna watu ambao Yesu anapokuja, tunaposema kuwekwa huru, anafikiria uhuru labda wa kisiasa labda. Sasa mbona bado tunatawaliwa bwana? Maana kuna mtu mmoja nilisikia juzi anasema Tanzania hatuna uhuru, nyie uhuru mnaoona ni wa kio tu, hamna lolote hapa. Sisi bado ni wafungwa. Nikamwambia sasa huo ni ufungwa kwako. Lakini nataka kuonyesha kwamba Mkristo umewekwa huru dhidi ya dhambi. Sasa kuna wale watu ambao bado wanafikiri dhambi ina nguvu kwao. Siku moja ndugu mmoja akapiga simu kwenye redio. Mchungaji, naomba uniombee. Mimi nina changamoto. Yaani tamaa yangu ni kwa wake za watu. Sasa watu wakacheka, nikamwambia usicheke. Kuna mtu ambaye akiona mke wa mtu roho imemfunga lazima afanye. Kuna mtu akiona chupa ya bia tu anaweza akaweka na saa yake pale akasema nipe bia ninywe. Kuna mtu akimwona binti tu moyo wake unamgeuka, anageuka, anamfuata binti. Mtu anaweza kuwa kwenye haisi, binti kakaa akasimama kuja kuangalia nywele zinamgusagusa hapa, anabadilisha, alitakiwa kushuka hapo Nela, anaendelea mpaka mjini. Anatafuta mwambie naomba namba ya simu. Anafika Kemondo pale, binti anashuka, yeye yumo tu. Anaamua kwenda, ngoja niende dampo huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wale wageni wetu wao wanafahamu, ninataja vituo vya hapa ukiwa unaenda mjini. Kwa wale wageni wanaweza sema ninachokisema. Lakini ni kituo, yani alikuwa ameenda kwamba kituo A alitakiwa ashuke hapa, lakini kwa sababu alipokuwa amekaa pale ghafla akaingia binti ana nywele ndefu. Sasa yule binti kwenye gari anainama hivi, zinamgusagusa huku, zikimgusa tayari akifanya hivi anabaki kusema kwamba naomba namba, nashindwa. Kwa hiyo alikuwa atakiwa ashuke kituo A, anabadilisha, anafikiria kidogo, anaweza akapata namna ya kumpata huyu mtu angalau mawasiliano. Sasa anafika kituo B C, yule anashuka. Sasa yeye ratiba imeshaharibika, anaendelea mbele sasa kwa sababu hana namna. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kafungwa, roho hiyo imemfunga, ni hakuna mfano. Nikawa namhudumia binti mmoja amefungwa na roho ya uzinzi sana. Sasa uzinzi sio dhambi peke yake wapendwa, sio kusema mtumishi anajua. Dhambi nyingi tu na za uongo zimo na kila kitu, kwa sababu hakuna jehanamu tatu au nne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi, yani mimi nimefungwa, siwezi kumaliza mwezi mzima sijapata mwanaume, haiwezekani. Amefungwa namna hiyo. Yesu anapokuja anamweka huru huyo mtu, hatakuwa na hiyo tamaa tena. Sema amen. Sasa wewe kama uko hapa umefungwa namna hii, nafasi ipo kuja kwa Bwana. Yesu anapokuja anakuja kuweka huru. Usiwe mwenye kutenda dhambi tena, usiwe mwenye kuvutwa tena hiyo dhambi, hiyo dhambi inayokuotea mlangoni, hiyo dhambi inayotembea na wewe karibu kuliko unavyofikiri, hiyo dhambi inayokusumbua. Biblia inasema inayokuzinga upesi. Hiyo dhambi Yesu anapokuja, amekuja ili akuweke huru dhidi ya hiyo dhambi, ili usiendelee kuzingwa na hiyo dhambi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapokuja amekuja ili akuweke huru dhidi ya hiyo dhambi ambayo imekunyima uhuru. Huna uhuru kabisa. Ukitaka kwenda kanisani unakuja umejibana kweli, umejibana, umejibana kwa sababu unajua, je, huyu mtumishi ataongelea hii dhambi nilionayo leo? Akija humu kamkuta mchungaji, unafurahi kweli, unafurahi, unafurahi. Ukimkuta mwinjilisti hapa, ay, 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 unatoka huko unataka kwenda kumwambia mchungaji. Hao watumishi wa hivi msio mnawaleta wenyewe wanatuona sisi. Si kwamba kakuona. Ndivyo neno lilivyo, linataka uache dhambi hiyo. Usije ukasema mtumishi ameniona. Mimi sijaja hapo, ameniambia kwamba fulani fulani. Roho Mungu anasema na wewe kadiri ya vile ambavyo anataka akomboe. Kama upo hapa unasumbuliwa na dhambi fulani, wewe ni mlevi tu. Inawezekana umetafuna na jojo, umetafuna na mikaratusi hapo ukatafuna asubuhi, kwa sababu ukiwa umekaa kwenye kiti cha watu asubuhi kanisani unaona mtu anafanya hivi, unafikiri labda anatafuta upepo, kumbe anatupa hewa. Sasa unagundua kwamba amekugundua. Kwa hiyo unaamka asubuhi na Roho wa Mungu anakubana kweli kwenda kanisani. Roho wa Mungu alishawaongoza viongozi kwamba huyu sasa mpe zamu au mpe uongozi fulani. Sasa wanakubana uje kweli. Lakini sasa hii hali na adui alivyo mpuuzi kweli, anakung'ang'aniza tu Jumamosi tu. Eti ndio umeenda mpaka saa 7 bado uko kule. Lakini saa 11 umeshapigwa, amka wewe. Unaamka kweli, unaamka lakini ukifanya, unasikia, nitafanyaje hapa? Tafuta jojo paka paka. Bado paka. Muda umefika, umekuja. Punga mkono. Haya, Bwana Yesu akutegemeze uweze kushinda. Na sisi tulikuwa huko tumefungwa namna hiyo, lakini Bwana anapoingia katika maisha ya mtu anamweka huru, si mwenye kutenda dhambi tena, sio mtumwa tena wa dhambi. Haikupelekeshi hiyo dhambi, haitakupeleka peleka tu, inakupeleka tu, inakupeleka tu, inakupeleka tu, inakupeleka tu, nyumba ndogo inakupeleka tu, inakupeleka. Mwanamke mpaka anaenda kwa baba na shtaki, anasema nimeacha, nimeacha, lakini baada ya mwezi hamna baba, amerudiko tena, wamenitumia na WhatsApp hii hapa alikuwa naye. Punga mkono. Hizi simu zimekuja sasa hivi, utamficha nani? Alafu shetani mpuzi kweli. Akitaka kukutesa anakutesa kwa kweli. Unatoka hapo unaenda Magu, unafikiri umejificha. Huko kwa Magu kuna mtu anakupiga picha anamtumia mke wako. Na mwanamke naye hana friji ya kutunza. Akiipata tu ameshapeleka kwa shosti ili mwanaume kwa kweli, mwanaume asifa, mpendwa, sio mwanaume mume wa mtu fulani, sio hivyo. Ana mume anaitwa Job ya Mungu, hajawahi kufanyia hayo mke wake. Usifikiri kwamba akifanya hivyo watu wanafanya hivyo. Unataka kuwahubiri watu. Unajua manaume ya siku hizi yote yameshakuwa mashetani. Sisi tuyafanyeje? Sisi tuombe Mungu ayateketeze. Lakini kuna mtu ambaye anachukia mume wake, anaunganisha na wanaume wote. Na ukimkuta kwenye Yesu mwambie sogea kidogo, toka hapa. Ukija kuuliza sema ni mwanaume haya. Kwa sababu mume wake nyumbani anamsurubu, anamsumbua kweli, anachukia wanaume wote. Lakini vivyo hivyo hata wanawake, kuna mwanaume ambaye anasema baba, baba, kama unalitaka nikupe ukaoe, na wewe ukajaribu. Wewe mwanamke matatizo. Nikawa na rafiki yangu mmoja nikamuuliza, kwa nini umekuwa mlevi? Akasema nimekuwa mlevi kwa sababu ya mke wangu. Nikirudi nyumbani sijui ni kasuku, sijui ni chiriku, sijui nini, anaongea. Sasa mimi nikija kwenda nyumbani najipiga kafuti. Kafuti ni ile dawa ya wanaofanya operation kule. Kuna lugha wanasema kafuti, yani walikuwa wanaita kafuti, sasa watu wanasema kafuti. Anasema anajipiga kafuti, yani anajipiga kafuti kwamba asisikie, asielewe. Akiingia ndani, anaingia hivyo hivyo, akilala kwenye kochi, atamka Neti kwenye kochi. Mbwa anamuuma pale mpendwa. Akiamka asubuhi anajipiga piga kwenye ukuta, anakuta mbwa ameshakuwa wekundu kama vile chupa zile za kutundika watu hospitalini. Lakini shida nini? Shida kwa sababu mwanamke. Lakini nini ninachotaka uelewe hapa? Roho wa Mungu anataka kwambie wewe mama, wewe baba, mtoto, binti, kama kuna dhambi inayokuzinga upesi, ukiwa ndani ya Kristo anakuweka huru, wala hautakuwa chini ya dhambi tena hiyo. Sema amen. Bwana Yesu akutie nguvu mpendwa, ambaye umekuwa ukisumbuka na hiyo dhambi. Njoo kwa Bwana akuondolee huo mzigo. Hiyo dhambi ambayo imekuwa inakufanya unahangaika hata mtaani. Ukiona mchungaji unajificha, ukiona wapendwa unahangaika. Watu wakupigia simu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi kwema huko, kwema huko, Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta mwingine king'ang'anizi kweli mpaka umseme amina. Kumbe wewe unampigia mtu simu aliko kule, ni mazingira ya hatarishi. Kukuambia amen ni ngumu. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Za huko. Bwana Yesu asifiwe. Tuko salama. Hawezi kusema amina. Kwa nini? Pale alipo amefungwa, ana shida. Pale watu walionao wanamfahamu, akisema amen huo moto unamwakia. Ni mfungwa. Sasa uko umefungwa, alafu nataka kuongelea mambo ya kwa mfano wamekufunga, wewe ni mfungwa wa kisiasa. Umefungwa na rais fulani, alafu rais huyo ambaye ni adui wako anasikia unampigia simu rais ambaye ni adui wake. Yaani kwa mfano wewe ni wa Kongo, umefungwa Tanzania hapa kwa sababu ya unaleta shida Kongo, alafu unapiga simu hapa, rais anasikia unampigia mtu ambaye ni adui yake ni Idi Amin. Yaani wewe uko kwenye kifungo cha Nyerere, uko magereza Butimba pale. Sasa wale wa zamani ndio wanajua huu mfano. Wewe mgeni wa duniani sasa hivi utaelewa. Sasa wale wa zamani ni Nyerere amekufunga kwa sababu ana shida na Idi Amin. Alafu uko kwenye magereza pale, Idi Amin anakupigia simu, oya, uko wapi? Wewe niko Butimba. Nyerere yuko pale. Ndio maana mtu anapata shida. Mtu anampigia yuko kwa shetani, alafu unampigia simu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani yuko kwenye ngome ya shetani, alafu unataka kumwambia Bwana Yesu asifiwe, alafu shetani asikia anamsifu Yesu. Makwenzi hapo, pa! Unamsifu huyo mtu. Kwa hiyo dawa ni moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Salama. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kweli ni mwema. Kwa sababu Mungu ni sifa tu. Ukisema Mungu shetani naye anaipenda kwa sababu kuna watu wanamuita Mungu shetani. Hakuna Yesu wawili, hakuna Yesu wa shetani, hakuna Yesu wa Yesu. Yesu ni mmoja tu. Jina la Yesu ni pekee. Sema amen. Ukilitaja hilo jina, nguvu za shetani zinatikisika. Ukisema Mungu, na yeye ni Mungu. Kwa nini? Si kuna miungu wengi. Ndio maana utasema mtu anasema, tunamtukuza Mungu. Hilo ni rahisi kulisema. Lakini Yesu asifiwe, amina. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wetu katika Kristo unakuweka huru dhidi ya dhambi. Una uwezo wa kuamuru kila kitu, una uwezo wa kusema chochote, kwa maana wewe ni mtu ambaye umewekwa huru. Mpigie Bwana makofi kwa ajili ya uhuru wetu. Kwa hiyo ukishakuwa huru sasa, unakuwa katika msingi wa kuweza kutoa vizuri. Mtu ambaye yuko huru ndiye anaweza akatoa sawa sawa. Mtu ambaye yuko huru anaweza akatoa. Kwa hiyo katika kutoa, ili uweze kutoa vizuri, lazima ujue uhuru huu. Sehemu ya kwanza ni wakati wa kumtolea Mungu mavuno. Mavuno ni sehemu mojawapo ambayo tunamtolea Mungu. Sema amen. Sasa tunapokwenda kutoa mavuno, mavuno ni sikukuu. Kutoka kitabu cha Kutoka. Sasa hapa sitakuuliza kwamba umefika au hujafika. Kama hujafika wewe unaendelea kusikiliza. Sema amen. Kutoka sura 23. Kutoka sura 23 ule mstari wa 14 na 16. Sikia neno la Bwana alivyosema. Anasema hivi, mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu. Mstari wa 16, tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyotaabikia shambani.
Kwa hiyo sikukuu ya mavuno Mungu aliiweka. Katika sikukuu ambazo ameziweka ni mojawapo ya sikukuu ambayo anasema lazima utanifanyia. Kwa hiyo tunaposema kumtolea Mungu mavuno, jua ya kwamba ni sikukuu mojawapo ambayo Mungu aliweka ili tuweze kumshangilia Bwana na kumsifu katika siku hiyo. Kwa hiyo unapokuwa unamtolea Mungu mavuno, ni sikukuu ya kumshangilia Bwana. Kwa hiyo yatupasa kutafakari ipasavyo unapotaka kumtolea Mungu. Kwa hiyo mtu ukiwa huru, lazima ujue ya kwamba aliyeniweka huru lazima nimtendee kazi yake. Mojawapo ya kazi ni kwa ajili ya mavuno. Kwa hiyo unahitaji kutafakari vizuri mpendwa, unahitaji kuelewa vizuri. Unapotaka kumtolea Mungu, usije ukatoa bure, usije ukatoa pasipo na faida, usije ukatoa katika hasara. Kitabu cha Hesabu, nataka tuangalie hii sikukuu uione vizuri. Kitabu cha Hesabu 18:12. 18:12. Sikia neno la Bwana linasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyo mazuri katika mafuta na yaliyo mazuri ya mavuno ya zabibu na ya mavuno ya nafaka, malimbuko yake watakayompa Bwana amekupa wewe hayo. Lakini nachotaka uangalie yaliyo mazuri. Kwa unapotaka kumtolea Bwana, unapotoa fedha yako, unapotoa mali yako, angalia katika vizuri, usije ukatoa tu. Amen. Amen. Sema amen. Iwe hivyo kwako, ili usije ukasema kwamba hapana moyoni. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 22. Tunaangalia ukisha kuwa huru, Bwana Yesu amekuweka huru, tunahitaji kumtumikia. Sehemu mojawapo ambayo tunamtumikia ni katika toleo la mavuno, sura ya 22 ule mstari wa 17 hadi wa 21. Naomba unisikilize vizuri. Unaweza usisome ukanisikiliza ili uweze kuelewa kile ambacho Roho wa Mungu anataka ukielewe. Anasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote, waambie mtu yeyote wa nyumba ya Israeli au wageni walio katika Israeli atakayetoa matoleo yake, kama ni nadhiri zao mojawapo au kama ni sadaka yoyote ya hiari watakayomtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa, ili mpate kukubaliwa, mtaleta mume mkamilifu katika ng'ombe na katika kondoo na katika mbuzi. Lakini mnyama yeyote aliye na kilema msimtoe, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani, ili kuondoa nadhiri au sadaka ya moyo wa kupenda katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu, apate kukubaliwa, pasiwe na kilema ndani yake chochote. Kwa unapomtolea Bwana, hakikisha unatafakari vizuri. Mungu anasema watu wasitoe vilema, wasitoe vitu ambavyo si sawa. Mimi ni mzee wa kanisa kwa miaka zaidi ya 10 katika usharika wa Ebenezer Pasiansi. Kuna wakati tunahesabu fedha mpaka tunaziondoa. Noti imechakaa, imechanika. Sio unajiuliza huyu ameileta kutoka wapi? Au ni mganga wa kienyeji amekuja kuturoga? Analeta papai. Kuna wazee wa kanisa, kuna watu wengine wakorofi kweli. Analinunua bovu, anawarudishia wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa, mnaniuzia nini? Alafu tunamwambia na sasa hatukujua. Papai limeoza. Mtu analeta parachichi, maparachichi matatu yote yameharibika. Unapoleta sadaka kisha unatafakari vizuri na unatoa sadaka iliyo safi. Una noti za 10,000, 50,000, 5,000, 2,000, 1,000. Lakini unatoa 500. Kuna mzee mmoja sasa nilimwambia na wewe nitakukemea. Yeye atoagi silver. Ila sasa akiwa na 1,000, 500, 500 anakuambia naomba unichenjie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naomba unibadilishie hii silver, unipe note. Unamuuliza kwa nini? Anasema sipeleki silver. Sasa kwa nini unataka nini ndio nipeleke silver?
Lakini nini nataka kuona hapa? Nataka uone ya kwamba unapokuwa unamtolea Mungu unahitaji kumtolea katika hali ya ukamilifu na katika hali ya utakatifu. Kwa hiyo unahitaji kutafakari sawa sawa. Amen. Amen. Tafakari Mungu amekutoa wapi? Amekutendea nini? Amekutendea kitu gani katika maisha yako? Kumbukumbu la Torati. Mungu anahitaji utafakari. Wakati unamtolea, wakati unatoa katika maisha yako, wakati unamtolea Mungu sadaka, ni mavuno. Tunaenda kumaliza sawa. Kama Roho Mungu akisema na wewe ukaona kwamba hukuweza kufanya vizuri huko nyuma, nenda ukajipange vizuri. Wakati wa kuhitimisha uweze kuhitimisha, si kwa sababu ya mpango wa kanisa, bali kwa sababu Roho Mtakatifu amekuonyesha kwamba sadaka uliyoitoa haikuwa sawasawa na vile alivyokubariki. Maana haitakubariki. Na shida hii inawapata watu wengi kwa sababu hawajui madhara yake. Mungu akikwisha kubariki ni sawa, anaweza kuacha na baraka hizo kama Suleiman. Nimeshakupa hamna jinsi, nimeshakupa magari, nimeshakupa majengo kwa ajili ya utukufu wangu, kwa sababu tulikuwa pamoja, sitaviharibu katika mkono wako. Na usubiri watoto wako ili nije niviharibu kwa wao, waweze kujua kwamba ulinikosea. Kwa hiyo baba, unacheza na Mungu kwa sababu ameshakupa. Tunasema watajijj. Watoto wako ukiwa mbinguni unalia machozi kwa sababu uliacha ghorofa ukaacha magari. Wameviuza vyote, wamebaki maskini, wanatembea mtaani. Watu wanashindwa kuelewa, watoto wa baba yao walikuwa tajiri sana, sijui mambo haya yanakwendaje. Baba alifika sehemu akamsahau Mungu kumtolea sawa sawa. Kamuulize Suleiman. Suleiman alipokosea, Mungu akamwambia kwa sababu ya Daudi sitaondoa ufalme kwa wakati wako. Na wasubiri watoto wako, nitaugawanya na nitabakiza moja tu, Yuda peke yake, kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu